Baba, nimelinena neno lako uliloniamuru kulinena mbele ya madhabahu yako, na umenena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ulikuwa unasema na watu wako. Ninaomba uwasamehe watu wote waliokuwa wamewahi kwenda kwa waganga, na kutoka hapo majina yao yalishikwa na adui kuzimu, na wakawa wananena faraka, wakawa wananena udhaifu, wakawa wananena mikosi kwenye maisha yao. Japo roho zao zinakupenda, roho zao zinakuabudu katika roho na kweli, lakini maisha yao yalifungwa. Bwana ukasema ni kwa sababu ya kisasi walichokwenda kwa waganga. Mimi natubu kama kuhani na mtumishi wako, sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura ya 30 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Naungama mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Warehemu watu wako waliyafanya hayo kwa sababu hawakujua, lakini sasa wamekujua Mungu. Ninaomba uweza wako kutoka mbinguni na jeshi la malaika wako washuke sasa, upigane vita vya dhahiri na vita vya sirini katika jina la Yesu Kristo, ili kuwatenga na mikosi, kuwatenga na umaskini, kuwatenga na faraka kwenye ndoa, kuwatenga na faraka za mauti, kuwatenga na kufungwa huduma zao. Ni sasa, ni sasa. Inua mikono yako. Kila aliyefungwa na mikosi ambao ni matokeo yake hauendi mbele, hauendi mbele, unarudishwa nyuma. Waliofungwa na mikosi, Jesus, waliozuiliwa njia zao, waliozuia njia zao, njia za mafanikio yao kwa sababu ya mikosi yanayotokana na waganga, yanayotokana na maajenti, waliozuiliwa baraka zao, waliofungiwa uchumi wao, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyefungiwa uchumi, ninaona mikono mingine iliyokamatwa, maanake walishikwa uchumi wao. Ninaona wengine waliokamatwa miguu yao. Jesus. Narabanoria bashikandarabalo ndarobo sikandarabalo. Ninaona wengine walioozwa na majini kama kisasi. Ninaona wale walioozwa kwenye majini kama kisasi. Kuna watu ambao kisasi chao walitupiwa roho ya majini, na yale majini yakakaa kwenye viuno vyao, na alipokaa kwenye kiuno ukawa kama ni mume wa ndoa, lakini upate uzao, na kama hujaolewa unakuta hawezi kuolewa ama kuoa. Nasema na kisasi cha majini, kisasi cha majini kinachotoka kwa waganga. Nasema na kisasi cha majini kinachotoka kwa waganga. Na wewe unayenifuatilia kwa jina la Yesu Kristo, uliofungwa na majini kwenye kiuno chako, na wengine wanajifunua kwenye kama ndoa, wanakuja wanasemezana, na baada ya kusemezana na wewe kwenye ndoa, kama anakuja kama mchumba, kutoka hapo kila kitu chako kinaharibika na ufahamu wako unaharibika. Ninakutenga na majini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kutenga na hayo majini, na kutenga na hiyo mikosi kutoka sasa. Anga lako kutoka sasa, anga lako lililofungwa na hao maajenti walionena mikosi, hautaoa, hautaolewa, uchumi wako utakuwa tegemezi. Na haribu hiyo mlango kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa hiyo nguvu ya kiganga, ule uhalali walionao, kwa sababu wana jina lako wanalolinenea usiku na mchana kuzimu, kwenye anga la kuzimu, kwenye anga la kuzimu wameshika jina lako na sura yako. Wengine waliona wanapigwa picha kwenye ulimwengu wa ndoto, wanapigwa picha, wameshikwa, wamepigwa picha. Wale wote waliokamatwa njia zao, in the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Wengine walinenewa mauti, wako vitandani.
Wengine wako vitandani, ndugu zao wako vitandani, walinenewa mauti, walinenewa mauti, walinenewa mauti, mauti ambayo wakati mwingi unatoa fedha kubadilisha damu, kubadilisha damu, kubadilisha damu. Wanasema figo zimechafuka, wanasema figo zimechafuka. Wewe mauti uliokaa kunyonya damu, kuharibu damu, kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema achilia, achilia in the mighty name of Jesus. Faraka ya ndoa, faraka ya ndoa. Kuna mwingine anatumia nguvu za giza, ni agenti, anatumika na kuzimu, lakini mwingine ni mtakatifu, amefungwa anga lake, ameachiliwa mateso. Bwana Yesu anaingilia kati, malaika wake wanaenda kukutenganisha na yule agenti, na ile mikosi inaondolewa. Nasema na hiyo mikosi inaondolewa. Sema fire, sema fire, sema fire. Walioshika kiuno chako, walioshika familia yako, walioshika uchumi wako, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus. Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Ule halali waliojiapisha unaondolewa. Ule halali waliojiapisha juu ya watoto wako wanatenganishwa. Walitaka mtoto wako atolewe kafara, nasema hatatolewa kutoka sasa. Ninaachilia fire, naachilia moto, naachilia moto kwenye uzao wako, kwenye uzao wa watoto wako. In the mighty name. Come out. Come out. Come out. Walisema mtoto wako atatolewa kafara. Nasema kuzimu hauna mamlaka tena. Yesu Kristo alishinda mauti na kuzimu ili watu wake wawe salama. Nasema mauti, nasema mauti, mauti hakuna kwa huyo mtoto, mauti hakuna kwa huyo uchumi, mauti hakuna kwa hiyo ndoa. Mauti in the might. Come out. Come out. Walikunenea ulemavu, ulemavu wa maisha yako, ulemavu wa kizazi chako, ulemavu wa kizazi chako. Nasema ulemavu ondoka, ulemavu ondoka. Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ulemavu kwenye kizazi, ulemavu kwenye kiuno, ulemavu ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Come out. Ninafuta hilo jina lako lililofuatiliwa na maajenti. Nafuta ile jina lako lililokamatwa na nguvu za waganga, lililokamatwa na mizimu, lililokamatwa na mizimu, mizimu ya kwanu. Mamlaka ya jina la Yesu, achilia mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, mizimu ya kikabila, mizimu ya kiukoo, mizimu ya jina. Wawa mizimu, wawa mizimu ya milimani, mizimu ya milimani, mizimu ya mabondeni, mizimu ya makaburini, mizimu ya majabalini. Wawa mizimu, wawa mizimu, kwa jina la Yesu. Wawa mizimu, achilia wanadamu. Wawa mizimu, mizimu ya kafara, mizimu ya kafara. Come out! Come out! Kuna watu walitengenezwa kama manabii, lakini kwa njia ya mizimu, na wao wana roho za utambuzi, wana roho za tambuzi. Roho ya mizimu, roho ya mizimu. Nasema na mizimu, nasema na mizimu. 1, 2, 3, Fire! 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 Come out! Jesus. Sikilize. Maana kutoka kwako ni pale unaponisikiliza tu. Ni pale unaponisikiliza. Kuna watu ambao mizimu imepata nafasi, wanakulaga vyakula usiku wa manane. Wanalishwa vyakula usiku wa manane. Alafu wakiamka wanaona kama Roho Mtakatifu anawahudumia. Hiyo ni roho za mizimu. Hiyo ni roho ya mizimu. Wamelishwa vyakula vya kufisha. Wamelishwa vyakula vya kulisha. Lengo lake unaharibiwa ufahamu wako. Unaharibiwa future yako. Unaharibiwa ufahamu wako. Unaharibiwa future yako. Nasema na mizimu iliyokulisha chakula usiku wa manane, nasema tapika, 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 tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho. Come out, come out, come out, evil spirit, come out, witch doctor, come out, out, out. Kuna watu wako mahali hapa wamepandiwa roho ya kukataliwa, wamepandiwa roho ya kukataliwa, na wao wamefika mahali wameanza kukata tamaa. Unajuaje wamepandiwa roho ya kukataliwa? Unasikia maneno ya watu, ukikutana nao, hata wewe ukiongea vizuri, unaona wanachomoa maneno kama mshale, wanachomoa neno kama mshale, wanakuambia hata wewe, hata wewe utatuambia nini? Hata wewe, hata wewe, wanakuchomeka maneno mabaya. Nasema nakutenga na hayo maneno, nakutenga na hiyo roho ya kukataliwa, nakutenga na hiyo roho ya kukataliwa, nakutenga na hiyo roho ya kukataliwa. Come out! Come out! Sema toka. Kila kilichofunga uchumi wangu, sema toka. Roho ya mikosi, sema toka. Roho ya faraka, sema toka. Achilia, achilia njia yangu, achilia uchumi wangu, achilia hatua zangu, sema toka. Fibroid, sema toka. Fibroid, sema toka. Pepo tumbo, sema toka kwa jina la Yesu. Ninaona watu wachache kwenye ulimwengu wa roho waliokamatwa ndoa zao, ndoa zao. Ninaona pete, lakini namuona nyoka kama pete kwenye kidole chako. Mungu anaambia hayo ni majini yaliyokuja kufunga mtu huyu. Alikuwa ni mtu wa bahati. Nisikilize, Bwana akaniambia tangu ukiwa mtoto mdogo aliachiaga kipawa cha bahati. Ilikuwa ni mtu wa bahati. Yes, shika huyo anayetoka nje. Come out. Come out. Kuna mtu alikuwa na bahati tangu kuzaliwa. Mungu anaambia hicho ilikuwa ni kipawa alikuachiaga, lakini naona pete kwenye kidole, lakini hiyo pete ninaona kanyoka. Hiyo pete ni nyoka. Mungu anaambia aliyeshika hiyo bahati walimuwahi ni adui, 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 adui. Nasema achilia bahati ya mtu huyu, achilia kidole cha mtu huyu. Wewe jini, wewe nyoka, wewe jini, wewe nyoka, wewe jini, wewe nyoka, wewe jini, wewe nyoka, achilia bahati ya watu hawa, achilia bahati ya watu hawa, achilia bahati ya watu hawa, na wafungua kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa, kila wakati mtoto wake anaharibu mimba, kila wakati mtoto wake anaharibu mimba. Na mwingine yuko hapa ambao kila wakati tumbo lako linajaa, linajaa kila wakati gesi. Umekula magnesium, wakati mwingine umekula dawa za minyoo, Lakini tumbo lako linavimba, tumbo lako linavimba. Ninamwona nyoka kifutu, yule nyoka wa mabaka mabaka, ni roho iliyo ndani ya mtu huyu ambaye imekaa muda mrefu, imekaa muda mrefu, inatawala tumbo. Maana yake nini? Biblia inasema nitaubariki uzao wa tumbo lako, lakini shetani amekalia hilo tumbo. Maana yake amekuja kwa ajili ya familia ili isibarikiwe, lakini imekaa kwa mmojawapo wa familia. Anaona shida ya tumbo, shida ya tumbo, shida ya tumbo, ambayo kazi yake anazuia mafanikio ya familia. Amezuia familia, amezuia mafanikio ya familia. Ndio maana watoto wanafeli, watoto mara ghafla wanabadilika. Nasema wewe roho ya kukosesha uzao kwa jina la Yesu Kristo, ili tumbo hili, ili uzao huu, ili familia hii isifanikiwe, na haribu hiyo agano, na haribu hiyo agano, agano la maajenti. Na wewe nyoka, ondoka, ondoka kwenye hili tumbo, ondoka kwenye kizazi, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Asante Bwana, maana mikosi bye bye. Naona mikosi bye bye. Naona mikosi inaondoka, mikosi ya waganga, mikosi ya mizimu, mikosi ya maajenti, naona inaondoka, inaondoka. Ninaona anga lako linafunguka, ninaona njia zako zimeachiliwa, ninaona njia zako zinaachiliwa, ninaona watu wanakwenda kuona kwenye roho, ninaona unaona moyo wako kwenye roho, unaona njia yako imefunguka, ninaona huduma yako imefunguka, ninaona watoto wako wamefunguka, ninaona mwili wako umefunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Jesus. Uonevu unaondoka, ule halali umefutwa. Asante Bwana, ule halali unafutwa. Uchungu wote uliokuwa umekukamata ninaona unaondolewa. Uchungu wote unaondoka kwako. Asante Bwana. Watu wengi waliokamatiwa na maajenti, wengine walikamatwa wakaachiwa uchungu, wengine wakaachiwa manunguniko, wengine wakaachiwa kutokusamehe. Ninaona hizo roho zinarudi na maajenti wanaachilia nyota zenu. Kuzimu inaachilia vibali vyenu, kuzimu inaachilia uzao wenu, kuzimu inaachilia biashara zenu, kuzimu inaachilia haki zenu, inaachilia maisha yenu. Haijalishi wazazi wako walikuwa washirikina, haijalishi walikupeleka wapi, haijalishi walitaka kukutoa kafara. Bwana ameangalia mahali uliposimama. Mungu amekutetea, Mungu amekupigania. Hautakufa, utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Mifupa yako inaponywa, mifupa yako ambayo umesema imekosa kashamu, inakosa nguvu, inakosa kashamu. Naona mifupa yako inaponywa, mifupa yako inatiwa nguvu. Pokea kwa jina la Yesu. Mifupa yako iliyokutesa muda mrefu inatiwa nguvu. Jesus. Parabashikaramashi. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Parabashikaramalakashi.
Kuna mtu anaponywa kifua chake. Kuna mtu anaponywa kifua chake. Kifua chako kimekuwa kikikuumiza muda mrefu. Shika kwa mkono wako kifua chako tu hapa. Kuna nguvu inashuka ndani yako kuponywa hicho kifua katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mateso ya kifua yanaondolewa kutoka sasa. Baba asante. Baba asante. Jesus. Baba asante. Kuna watu waliolishwa sumu. Kama unavyoona huyu dada anatapika hapa, ndivyo ambavyo tumbo lako linafunguliwa. Jesus. Tumbo lako linafunguliwa. Tumbo lako linafunguliwa. Baba asante. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwatetea kwenye sehemu za kazi zao. Jesus. Kuna watu ambao walionewa haki zao kwenye kazi zao, mahali wanakofanya. Ninaona Mungu anapita. Ninaona malaika ambaye ameshikilia jina la mtu namna hiyo. Alafu anaenda kwenye zile ofisi, anaenda kwenye zile ngazi. Alafu ghafla wale watu watasema, kwa kweli tulifanyaga maamuzi ambayo sio sawa. Hatukumsikiliza mtu huyu kwa makini. Jambo hili tulilifanya si kwa makini. Kwa hiyo tafadhali jambo hili, hebu naomba mtu huyu. Mtu huyu. Ninaona malaika amebeba jina lako. Alafu anaenda sehemu, alafu nasikia ni sehemu ya kazi. Sehemu ya kazi. Sehemu ya kazi. Sehemu ya kazi. Na wengine walikosa vibali vya kazi zao ili zisifanikiwe. Ninaona sehemu za kazi. Iwe ni biashara ni sehemu ya kazi. Iwe umeajiriwa ni sehemu ya kazi. Iwe ni biashara yako ni sehemu za kazi. Ninaona kibali kimetolewa, malaika wamesimama namna hii na kibali. Na maana yake nini? Kibali kinachotolewa na Mungu, malaika wamekishikilia, maana yake wanaokwenda kusimamia uchumi wako, kazi yako, ofisi yako, sasa ni Mungu kupitia malaika wale wanaolinda. Kumbuka Biblia nasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 24, Mzee Abraham anasema malaika ambaye nimemtumikia, Mungu ambaye nimemtumikia tangu mwanzo atamtuma malaika wake akutangulie mbele yake, naye ataifanikisha njia yako, ataifanikisha. Siku zote wamepingwa na majini, umepingwa na watu wabaya, umepingwa na maajenti. Ninaona malaika sasa Mungu amewatuma kwa ajili ya kusimamia kazi zako, kwa ajili ya kusimamia biashara yako, kusimamia haki yako kila mahali. Ninaona malaika wanakwenda, wana kibao cha jina lako, na malaika wananye jina ama wenye sauti ya Mungu, hakuna atakayewapinga. Maana hata majini wakiona, mizimu ikiona inakimbia. Kwa hiyo biashara yako nakutangazia haitakuwa na mikosi tena, haitakuwa na laana tena, haitakuwa na faraka tena. Ofisi yako inakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Jesus! Na Bwana ananiambia, Bwana anaambia imefika saa naliinua kanisa langu, naliinua kanisa langu.
Naliinua kanisa langu. Analiinua kanisa lake kwa pamoja katika jina la Yesu. Uhalali na vizuizi vimeondolewa. Uhalali na vizuizi vimeondolewa. Nasema uhalali na vizuizi vimeondolewa. Nasema uhalali na vizuizi vimeondolewa. Mpe Yesu makofi. Shika mahali panapouma. Shika mahali panapouma. Kama unauma mahali, kaa tu, mtu wa Mungu, kaa tu, usijisikie vibaya, kaa tu, we kaa tu. Kama unaweza kushika mahali panapouma, kaa, shika mahali panapouma. We kaa tu kwa kiti. Kuna kitu Mungu anafanya ni cha ajabu sana. Ninaona physically, ninaona kwenye miili, kwenye mwili. Ninaona Mungu ananiambia uwepo wangu nagusa mahali ambapo watu wangu wanaumwa kwenye mwili. Kwa hiyo we mahali popote panapouma we gusa tu. We gusa tu. Wewe usiniambie habari ya mambo haya yamekaa muda gani na madaktari wamesemaje. Ngoja nikwambie jambo. Kuna mtumishi wetu yuko hapa kanisani. Mzazi wake juzi, siku tatu zilizopita, juzi mzazi wake alianguka akavunjika nyonga, na wakaenda wakapiga x-ray, ultrasound machine, mfupa ule kwenye nyonga umekata kabisa. Tulipomaliza ibada siku ya Jumatano, tukakusanyika viongozi hapa, tukaongea. Sasa tukasema huyu ni mtumishi wetu, mzazi wake amevunjika. Kwa hiyo wamefunga jiwe, wanasema wanafunga jiwe madaktari, wamevuta mguu ili usipishane. Wamepiga x-ray umekatika. Kwa hiyo tukamwaga yule mtumishi, akamwambia nenda kamhudumia mama, maana anampeleka KCMC. Wakampeleka akiwa amemfunga ile jiwe. Fika KCMC wakamwandaa, akalipia gharama zote, kitanda, kila kitu na matibabu. Kwa hiyo madaktari wakasema kabla hajamfanyia operation, wataka kumfanyia operation ili waweke na chuma huko wamsaidie, maana ni mtu mzima. Unanisikia vizuri? Kabla hawajafanya operation wakataka kuhakikisha mara ya pili, wakapiga ultrasound, wakapiga picha. Kupiga ile picha wakakuta mguu umeshaunga, hakuna hata kovu. Umeshaunga, sio umeanza, umeunga, hauoni hata alama, hata alama. Wakachukua zile picha za ultrasound ya mwanzo na hii wakakompea, hakuna hata alama. Yule mtumishi akabaki kupiga kelele, daktari akasema haiwezekani, imekuwaje? Yule mtumishi akamwambia ni Yesu Kristo amemponya mama. Waliponipigia wakiwa hospitali wakashangaa, wakamwambia basi hakuna shida, arudishiwe malipo yake, chukua mama, ondoka. Kwa hiyo kila kitu kikasitishwa. Nataka nikwambie, nikamwambia yule mtumishi, wewe unajua nafasi yako ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alijua ukiondoka nafasi yako itatetereka na utakuwa unaumia. Mungu amemponya kwa makusudi mzazi wako ili urudi kwenye kazi yake. Haijalishi nini kimetokea kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, wewe shika kama ishara. Wewe shika kama ishara. Maana nachoangalia Mungu ameniambia nimeondoa uhalali, uhalali. Kwa hiyo uhalali wowote uliokuwa na mateso, uhalali wa magonjwa, uhalali wowote wa pressure, uhalali wote wa kisukari, uhalali wote wa HIV positive, uhalali wowote wa kifua, uhalali wowote wa kidonda cha tumbo, uhalali wowote wa uvimbe, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa kila aina ugonjwa, Bwana ameondoa uhalali. Ng'oka, achilia mwili huu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achilia nyonga yake, achilia kifua chake, achilia mapafu, achilia vidonda vya tumbo, presha ondoka, kansa ondoka, kansa ondoka, uvimbe yeyuka, in the mighty name of Jesus Christ. Uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, vimbe yeyuka, uti wa mgongo nyoka, uti wa mgongo nyoka, mifupa rudi kama ambavyo Mungu alikuumbia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mateso ya usiku, mateso ya kuchanganyikiwa, ondoka, achilia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kufungua na kukuacha huru, na kufungua na kukutenga na hayo mateso, mateso ya ulemavu, mateso ya kuchanganyikiwa, mateso ya nyonga, mateso ya tumbo, mateso ya uvimbe, ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uwe mzima, natamka viungo vyako viwe uzima, natamka akili yako iwe nzima, natamka misuli yako itiwe nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na usiwe mlemavu tena, na uvimbe uyeyuke katika nguvu ya jina la Yesu. Natamka tumbo lako likawe zima, natamka tumbo lako likaponywe kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru. Amen. Imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Nasema imekuwa katika jina la Yesu. Unaweza ukakagua kiungo chako. Unaweza ukaangalia kiungo chako. Unaweza ukaangalia kiungo chako. Jipime tu kiungo chako. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Uhalali wowote uliokuwa unakufuatilia umefutwa mbele yako. Uhalali wa mikosi, uhalali wa faraka, uhalali wa maskini, uhalali wa kuonewa, uhalali wa majini umefutwa katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukawe salama katika jina la Yesu. Imekuwa. Nakwambia imekuwa. Hata kama walikufanya adui, lakini leo halali umefutwa, imekuwa. Hongera. Hongera, maana umefutiwa uhalali wote waliokuwa wanakufuatilia waadui. Nirudie kwa kusema hivi. Ibada ya leo, yale Mungu aliyokusudia, umeinuliwa juu kwenye baraka, umeinuliwa juu kwenye uzima, umeinuliwa juu kwa kibali. Hautatenda kazi peke yako, utakwenda pamoja na Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Mpe Yesu makofi kabisa. Haleluya. Kama umeponywa viungo vyako, niponye, nione mkono wako. Kama umeponywa viungo vyako, mwili wako, angalia mikono ya namna hii. Angalia mikono ya namna hii. Mpe Yesu makofi kabisa. Ninachotaka ni waombe ni kumshukuru Mungu pamoja na namisha kichwa chako. Mungu ananiambia analiinua kanisa kwa sababu aliahidi baraka, kusiwepo na kisingizio chochote, kusiwepo na uhalali wowote. Lengo lake ni kuliinua kanisa juu. Kwa hiyo umeinuliwa juu. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Mwambie Bwana asante, pokea sifa na utukufu. Asante kwa ibada hii, Asante kwa watu wako waliotoka mbali na karibu. Asante kwa kukutana na haja za mioyo yao. Asante kwa kuwatenga na halali wowote wa kiganga na mikosi yake. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili utukufu. Wewe uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi. Naliachilia kanisa lako mikononi mwako. Wafunike watu wako kwa damu yako, walinde kwa mkono wako, na neema na ulinzi wako vikawe pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hebu watu wote tuseme amina. Sema amina kubwa.